Hello, mambo vipi? Kama nilivyowaambia mwanzoni, na hii story bado naendeleza, yani mwendelezo bado unaendelea kwa sababu kitu ambacho anakifanya Resti ni kitu ambacho ni kikubwa. Amejitoa front kumsaidia mwimbaji mkongwe wa Injili, yani Upendo Nkone. Lakini tukumbuke michango bado inaendelea na sakata la kuchangisha bado inaendelea. Lakini nakumbuka siku ya jana nilikupa story kwamba waziri wa habari, tamaduni na michezo aliahidi kutoa shilingi milioni 10. Bwana, siku ya jana watu walikuwa tayari wameshatuma muamala kupitia akaunti ambayo Resti anapokea. Resti akaja front, akaja mbele ya watu wake ambao wanawaamini, mbele ya Instagram, wakaja akasema hivi: muamala umeingia, huu ni upendo usiokuwa na kawaida. Mheshimiwa Waziri Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo kashafanya mambo makuu, hiki kitu ni balaa. Asante sana mheshimiwa, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Nimeishiwa na maneno zaidi ya kuendelea kukuombea kaka yangu. Mungu atakupa kwa namna ambavyo umejitoa. Lakini akaandika hapa Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini pia ni waziri huyu wa habari, tamaduni, sanaa na michezo, ni mtu ambaye anasimamia masuala ya habari, tamaduni pia na michezo mbalimbali. Lakini pia nimekuja swala hili la waimbaji, pia naye ameamua kutoa mchango wake wa dhati. Lakini pia akasema hapa chini Resti, uwi jamani, Tanzania na furaha isiyo na kuelezeka. Embu tuendelee kuwa na show love. Habari kamili nitawaletea very soon. Niendelee kuwa nisiendelee? Akauliza niendelee au nisiendelee. Ni moja kati ya mwanamke ameonyesha uthubutu wa kumsaidia mwanamke wenzake. Kwa hiyo tunakuwa tuna dhina ile ya kusema kwamba oh, wanawake hatusaidiani, wanawake hatupendani, lakini huyu Resti akaamua kuja in front kumfuta machozi mama Upendo Nkone kwa namna ambayo ya tofauti. Lakini pia wananchi mapokeo yao ni makubwa sana, akiwemo pia katika serikali yetu, wakiwepo wachungaji, wakiwepo waimbaji wenzake, lakini pia wananchi pia wameipokea kikubwa zaidi. Resti ni mwanamama ambaye tunaweza tukasema ni wa mfano kumwezesha mwanamama mkongwe, kumwezesha mwanamuziki mkongwe wa nyimbo za Injili akiwepo Upendo Nkone. Hii ni love kubwa sana. Lakini pia tumeona pia waziri wa habari pia ametoa mkono, amesupport jambo ambalo Resti ameamua kulianzisha. Sisi kikubwa tunaendelea kukupa update ambazo zinaendelea dot to dot, tunahakikisha mpaka jambo letu hili ambalo kalianzisha Resti linafika katika eneo husika. Hata siku ambayo atakabidhiwa gari, sisi kama Kasako Team tutakuwepo kwenye sehemu ya tukio na tutahakikisha tunakupa updates zote ambazo zinaendelea. Jina langu naitwa Nice Godfrey wa Kasako Media.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.